Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanandoa ambao munaogopea uasi wao, yani wanawake wako kwenye ndoa lakini tabia zao kwenye ndoa zao zinapelekea ndoa kutetereka. Mume anapelekeshwa puta, anakaribia achoke. Sasa mwanamke vipi? Mbona hanielewi? Mbona hakubali maelekezo? Anafanya sivyo. Sasa mkiona tabia mbaya kwa mwanamke kwenye ndoa yake, na haya wanaambiwa mawalii, jamaa wa mke na hata jamaa wa mume pia, maana wanapaswa nao wanaangalia usalama na ustawi wa ndoa ya watoto wao. Kwa hiyo wanapoona ndoa inatetereka, wasikae tu hivi hivi, irekebishwe. Hatua za kuchukua ndo hizi Allah anafundisha hapa, lakini hatua hizi anaanza mwenye ndoa mwenyewe ndani, mwenyewe mwenye ndoa ndani, yeye na mkewe watatue matatizo yao. Hatua za awali za kuchukua ni hizi. Hadha alqismu thani, hawa ni wanawake wa kigawanyo cha pili, baada ya kutaja kile cha kwanza. Fasalihatu, waliowema katika wanawake, qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hawa ndo kigawanyo cha kwanza, hawa ndo wanawake wema. Lakini kuna wengine sio wema, ndo hawa wanaozungumzwa sasa hivi. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza ni cha wanawake wema, ndo wale waliozungumzwa, hafidhat fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wema ni wale ambao ni watiifu, alafu wanajihifadhi kwa sababu Allah amewaamrisha wawe hivyo, wajihifadhi. Lakini wasiokuwa watiifu na wasiojihifadhi ndo hawa wanazungumzwa kigawanyo cha pili. Hadha alqismu thani, hichi ni kigawanyo cha pili cha wanawake ambao hawajanyooka, wamepinda. Wahunna nisau lasiyatu, hawa ni wanawake waasi, wanakuwa si watiifu kwenye ndoa zao kwa waume zao, na pia bila shaka wanakuwa si watiifu kwa amri za Allah, hawaheshimu maagizo ya dini. Vaa sitaki, hunizongi mie madude kama hayo, maguo kama hayo, yaani mnagombana mpaka mambo ya msingi ya dini, hataki. Sasa hawa ambao ni waasi hawaheshimu maelekezo ya waume, hawaheshimu mipaka ya dini. Alasiyatu almutamarridatu, hawa ni waasi, wanapinga maagizo, hawataki kusimamiwa, alafu wanafanya makosa ya makusudi. Yaani maana yake wallati yatakabbarna wa yataalaina, wanawake ambao wana tabia ya kibri na siku zote wao wanakaa juu badala ya kukaa chini kwenye nafasi yao. Hawataki kuongozwa, wao ndo wanataka waongoze yaende mambo kilivile wanavyotaka wao. Yataalaina an taati alazwaji, siku zote wanataka wao wawe juu na hawaheshimu maagizo ya waume zao. Bila shaka watataka waume waheshimu maagizo na miongozo yao wao. Yani salama ya nyumba na maisha yaendelee, mume awe anapangiwa na mkewe na aheshimu mipango hiyo, awe yeye ndo mtiifu kwa mkewe. Ndo hawa wanaozungumzwa hapa sasa hivi. Wana kibri, hawapendi kuwa wao wanaongozwa, ila wanataka wao wawe juu waongoze, amri zao ndo zisikilizwe. Kwa hiyo mume akitoa agizo lake moja, kaongea neno moja, mwanamke ataongea maneno 100, hachoki kuongea yeye na humshindi kwa hoja. Sasa hawa na mume akitaka na yeye avae uhalisia, akae kwenye nafasi yake, siku zote panakuwa mivutano.
Maana anachotaka bibi bwana hataki, na anachotaka bwana bibi hataki. Kwa hiyo hapo ndo panatokea hiyo nushuz. Mkiona hali kama hii, fa alaikum ayuha rijalu, mutalazimika enyi wanaume mukae kwenye nafasi yenu sasa ya usimamizi. Fa alaikum ayuha rijalu, ni juu yenu enyi wanaume, mtalazimika enyi wanaume, antasluku ma'ahunna subula lislah, mukae na wake zenu na muende nao kwenye njia za kutengeneza mazingira yawe mazuri, yawepo maelewano. Sio dhamira ya kwanza iwe kutengana. Allah hataki watu watengane, anataka parekebishwe, nidhamu iwepo. Kwa hiyo fa alaikum ayuha rijalu, ni juu yenu enyi wanaume, antasluku ma'ahunna, kwenda na hao wake zenu, subula lislahi, kwenye njia za kuleta matengenezo. Kama kuna maharibiko, munatakiwa muwe wabunifu kiasi cha kuweza kutengeneza hayo maharibiko yaliyopo, muyaondoshe, mbadilishe hali. Sasa hatua ya kwanza kufanya hivyo, faidhuhunna, kuweni na tabia ya kuwapa mawaidha. Inawezekana ni ujahili wa kutokujua dini, basi wewe mpe amri za Allah, Allah kataka hivi. Mpe makatazo ya Allah, Allah kakataza hivi na hivi. Mpe sunna ya Mtume, Mtume alikuwa kafanya hivi kafanya hivi. Walikuja watu wakafanya kosa kama hili, Mtume akagomba, akatoa hukumu hii. Kama ana athari ya dini, mawaidha yatamnyosha, atajua kumbe nakosea na mimi ninakokwenda kugumu, adhabu za Mola wangu siwezi. Kwa mawaidha, mwanamke ambaye ana element ya kunyoka atanyoka kwa mawaidha. Kwa hiyo kuweni mnawapa mawaidha, wapeni na mifano ya watu wema waliopita na mifano ya watu wabaya pia wapeni. Alifanya kosa hili mwanamke fulani akapata adhabu fulani, na akhera kahukumiwa adhabu fulani. Sasa wewe usifanye hivyo, ndo mawaidha hayo. Faidhuhunna, wapeni mawaidha. Mawaidha ya kigonga mwamba yanadunda, hayafanyi kazi, chukueni hatua nyingine ambayo kwa mwanamke mwenye kujielewa inakuwa inauma. Wahjuruhunna fil madaji, wanyimeni unyumba. Siku yeye kapagawa, anataka mpango, mwambie leo game haichezwi hapa, kwa sababu ya utovu wako wa nidhamu huu na huu na huu. Yaani umwainishie kosa lako hili fulani ndilo lililonipelekea nifanye hivi, usipojirekebisha nitakaa hivi na wewe. Kwa mwanamke mwenye kujielewa, hii inakuwa ni adabu peke yake, hawezi kuvumilia hilo. Kwa hiyo kama anamtaka mumewe, ata cool down, atajirekebisha. Maana inawezekana mawaidha yasisaidie, lakini adabu hii ikasaidia. Na Allah ndo anayejua, sisi ni viumbe wake, katuumba mwenyewe, anafahamu. Kwa hiyo hatua ya pili, fanyeni hivi. Ni aya hiyo, Allah ndo anasema. Na kama hii haikufanya kazi, ndo nini unanishughulisha mie? Maana pengine ndo atakuwa ana mchepuko wake huko nje, asema hili kwa hili wala hujanitisha. Sasa ukiona na hilo halijafanya kazi, we ogopa kidogo. Hatua ya tatu sasa, unapaswa upande juu kidogo, uwe mkali zaidi. Wadhribuhunna, wapigeni. Na mwingine anakwambia hivi hivi, sasa we mwanamme katika wanaume, hebu naache wako wanaume bwana, sio weye. Sasa maneno kama haya yanakuwa hayachukuliki wala hayavumiliki. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hii ni kwa wanawake ambao kwenye nyumba za waume zao wanakuwa na utovu wa nidhamu. Hatua za kuchukua ndo hizo. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao ni waasi na mnaogopa shari za uasi wao, warekebisheni. Hatua za kuwarekebisha Allah alizopendekeza, alizotuamrisha ni hizo tatu.
Faidhuhunna, wapeni mawaidha. Wahjuruhunna fil madaji'i, ikishinda hiyo moja ndo uende ya pili, wahameni kitanda. Ikishindikana na hiyo, wadhribuhunna, hapa wachapeni kidogo, lakini sio kipigo cha kumpa majeraha au ulemavu. Wachapeni kama ni kuonyesha kwamba sijaridhika na ulichofanya, ninakutia adabu basi. Fakhawifuhunna, hiyo faidhuhunna maana fakhawifuhunna Allaha, waogopesheni adhabu za Allah kwa mawaidha. Wapeni mawaidha yanayoainishia kheri, yani mifano mizuri na mifano mibaya, halafu adhabu za watu wanaofanya makosa ndani ya nyumba za waume zao. Wamuogope Allah kama wanajua kuna siku ya kurejea na nyoyo zao zikaingia hofu, wanaweza wakaacha tabia mbaya wakajirekebisha. Mawaidha yanasaidia kwa mtu ambaye moyo wake unakubali mawaidha, moyo wake una athari ya imani kidogo, anaweza akaja chini akajirekebisha. Fakhawifuhunna Allaha, waogopesheni Allah subhanahu wa ta'ala, bitariqi nushi wal irshadi, kwa njia ya kuwapa mawaidha, nasaha, maelekezo, miongozo. Fa in lam yanjah, kama mawaidha hayakusaidia, hayakuleta manfaa. Fa in lam yanjah alwa'dhu watadhkiru, kama mawaidha hayakuzaa matunda, kumkumbusha kumbusha hakukusaidia, fahjuruhunna fil firashi, wahameni kitanda. Na si lazima kwamba wewe umwache kwenye chumba chake, wewe utoke, na yeye atazalisha vingine, atafsiri vingine, atasema una mtu mwingine ndo unakokwenda kulala. Lakini mnaweza mkalala mzungu wanne tu. Mnafahamu nadhani huo msemo maarufu, mnalala mzungu wanne tu, utakuwa umemuhama kitanda, ile haki yake usimpe, japo na wewe mwenyewe umaji unataka, lakini kidogo onyesha mkwala. Fahjuruhunna fil firashi, wahameni kitanda, ni lugha ya heshima. Fala tukallimuhunna wala tuqarribuhunna, msiongee nao kirafiki, maneno mazuri ya mapenzi, wala msiwakurubie, kuonyesha kwamba nataka basi hiyo mpango. Yani wewe ndo ujikaze, unatia adabu, unatengeneza,